Na mtazamaji wa Mpenja TV, unafahamu kwamba mechi nzito mara nyingi huwa inahusisha watu wazito kutokea maeneo tofauti tofauti. Kesho ndio siku ambayo robo fainali ya kwanza baina ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini itapigwa mishale ya saa 1 kamili hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Mwamba King Mweta, na kwenye meza ya uhariri amesimama Albert Mringo, na hapa ninaye mwandishi wa habari kutokea Bujumbura nchini Burundi. Huyu ni Bukuru Daniel Elias Mwamba ambaye amefanya kazi na vituo kadhaa kwa hapa Tanzania akiripoti kutokea kule. Alianza na EFM lakini sasa anaripoti na Wasafi Media kutokea nchini Burundi. Bukuru, habari yako ndugu yangu?
Ya, niko vizuri kabisa Nixon.
Mambo yanaendaje?
Ase mambo yako vizuri kabisa.
Habari za Burundi?
Burundi hatujambo, kamvua mvua tu ndo tunamshukuru Mungu kwa sababu mojawapo ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mtu anatamani akisikia ile identity yako unavyoripoti ama unavyofunga ndio atafahamu wewe ni nani. Hem, tupe kionjo kidogo.
Ya, naam kabisa, moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam nikiwa nimewapata kwa uzuri kabisa. Ni kwamba kwa siku ya kesho ndipo ambapo utaweza kukatwa mzizi wa fitina kati ya Simba pamoja na Orlando Pirates kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni robo fainali ya kwanza ambapo baada ya Simba kucheza mechi ya kesho itaelekea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuweza kucheza mechi ya marudiano. Maandalizi yapo vizuri, iwe ni kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Orlando Pirates. Sisi sote tumesubiri kuangalia nani ambaye ataweza kuchanua kwa siku ya kesho. Nikidunda dunda kutoka hapa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Bukuru Elias Danieli.
Bukuru, mechi ni kubwa na ndio ambayo imekuleta hapa Tanzania. Pengine wewe unatarajia itakuwa ni mechi ya namna gani na unadhani timu ipi ambayo unaipa nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri?
Kwa mechi ya siku ya kesho kati ya Simba pamoja na Orlando Pirates ni vigumu kusema kwamba nani ambaye ataweza kupata ushindi kwa sababu mechi ambayo ni mechi ya ushindani. Isitoshe pia miongoni mwa timu ambazo zipo vizuri kwa upande wa Afrika pia Orlando Pirates huwezi kuiondoa kwa sababu imeshiriki mara nyingi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, imeshiriki pia hata klabu bingwa hata kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu kidogo, lakini pia kwa upande wa Simba mashabiki lakini pia hata wapenzi wa soka wamezoea kwamba Simba mara nyingi ikiwa nyumbani imekuwa ni timu ambayo inapata ushindi. Ni mara nyingi sana Simba kupoteza ikiwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Orlando Pirates watakuja wakiwa na tahadhari kwamba Simba ikiwa ipo nyumbani ni lazima inapata ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani, iwe ni kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na kwa upande wa timu ya Orlando Pirates.
Wewe umefika hapa Dar es Salaam Tanzania mara nyingi na umeshuhudia mechi nyingi za mnyama Simba ambazo zinahusisha mashabiki 60,000, iwe ni dabi na tumeshuhudia pia kwenye michuano mingine mingi tu ya kimataifa. Na pengine Bukuru, wewe unadhani unatarajia kuiona Simba ya namna gani ikicheza chini ya mashabiki 60,000?
Ya, mara nyingi Simba kwanza inapocheza mechi za ligi kuu nchini Tanzania watu wamekuwa wakisema kwamba haiko vizuri, lakini inapokuwa inacheza mechi za kimataifa ndio utaweza kuona ubora wa Simba uko wapi. Simba siwezi kusema kwamba eti imewekeza kwenye kombe la ligi kuu nchini Tanzania, hapana. Mara nyingi Simba vision yao ni katika mechi za kimataifa, ndio maana inapokuwa inacheza mechi za kimataifa inakuwa ipo vizuri, tofauti na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Na nadhani Nixon, kwa sasa hivi Simba imewekeza sana kimataifa, ndio maana wamekuwa wakitafuta wachezaji wakubwa wakubwa kutoka Afrika. Kwa sasa hivi hawabezi sana wachezaji wa hapa nchini Tanzania, au tuseme kwamba kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hapana. Kwa sasa hivi klabu ya Simba ni timu ambayo kwa sasa inahitaji kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa, si hapa tu kwa upande wa Tanzania, hata kwa upande wa Afrika Mashariki. Ukiangalia nchi ambazo zimebaki katika mashindano ya kimataifa ni TP Mazembe pamoja na klabu ya Simba. Hata TP Mazembe imekuja kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitashiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika kwa sababu imeingia katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa hivi. Lakini isingekuwa hivyo Simba ndio ambayo ingekuwa ni mwakilishi pekee kutoka kwa upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo imejipanga, lakini pia ni timu ambayo ina mashabiki tofauti tu na hapa nchini Tanzania. Hata ukienda kwa upande wa Burundi, Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi. Hata nadhani hata rais mstaafu wa shirikisho la soka nchini Burundi Mheshimiwa Reverend Kulio ambaye ni katibu mkuu wa chama cha CNDD-FDD nchini Burundi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Simba pale nchini Burundi.
Na nikikupa nafasi ya kutoa ubashiri wako mechi ya kesho, nani anashinda?
Kwa upande wangu Simba ina nafasi ya kuweza kushinda katika mchezo wa siku ya kesho.
Sawa, shukrani sana Bukuru na tukutakie mapumziko mema na karibu sana Tanzania.
Ya, asante sana na nyie pia, karibuni sana nchini Burundi. Kwa sasa hivi mambo yako vizuri, natembea usiku na sitoshe pia ni nchi kwa sasa hivi ambayo inakuwa vizuri kabisa kuhusiana na mambo ya kisoka.
Vipi Burundi kule mnafuatilia ligi ya Tanzania?
Ya ligi ya Tanzania huwaga tunaifuatia sana kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanacheza hapa nchini Tanzania, wakiwemo pia kina Hamisi Tambwe yuko vizuri, lakini pia wapo wachezaji wengi ambao wanacheza nchini Tanzania, lakini pia wamepitia pia hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao wanatoka Burundi na wanatamani kuvichezea vilabu, mojawapo ikiwa ni Simba pamoja na klabu Yanga. Kwa hiyo ligi ya Tanzania ni ligi ambazo isitoshe tu si kwa mashabiki, si kwa wapenda soka, lakini pia hata waandishi wa habari zinapokutana au zinapocheza timu kubwa kama Simba na Yanga, lakini pia zikiwemo hata Azam, nadhani watu wengi huwaga wanafuatia soka jinsi ambavyo liko linaendelea hapa nchini Tanzania.
Bukuru, shukrani sana na mapumziko mema, tutakutana kesho bila shaka hapa Benjamin Mkapa.
Ya, asante sana.
Naam, huyo ni Bukuru Elias Daniel na leo amedunda dunda na sisi vizuri kabisa, amedunda dunda na Mpenja TV. Yes, mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon. Mpenja TV tunapewa jeuri kubwa na kiburi kikubwa tu na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi, watafute Instagram kama K4S Security. Vile vile kumbuka tunao Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original za michezo na wanaprint hizo jezi kwa bei nafuu sana. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote na zile raba kali za kijanja zote zinapatikana pale. Lakini vile vile pia tunao Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji wa jezi na wasambazaji wa jezi original za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Simba Sports. Ukiipata ile ya Visit Tanzania mambo yatakuwa bomba sana. Vunja Bei wanapatikana nchi nzima, maduka yao yametapakaa kote Tanzania. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Ebana, Mpenja TV tunakuweka karibu na michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.